Data Sports TV tunaendelea kutoa zawadi kwa wale ambao wanajibu maswali kwa usahihi. Swali la leo ni hili hapa. Ni mchezaji gani kwenye ligi ya NBC Premier League ana uraia pacha? Anacheza timu gani na ana uraia wa nchi ipi na ipi? Jina langu naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Geoffrey Mwamnyanyi. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia ratiba ya klabu ya Young Africans, jinsi mechi zilivyo banana. Je, zinaathiri vipi performance, lakini pia kuna faida gani ama kuna athari gani ambazo anaweza kazipata kutokana na ratiba ilivyo. Lakini brother Geoffrey Mwamnyanyi yeye atatuambia ratiba hiyo imekaa vipi. Twende moja kwa moja kumsikiliza brother Geoffrey Mwamnyanyi, lakini kubwa zaidi asante kwa Jaba Air Solution International Trade, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka Guangzhou China kuja nchini Tanzania. Chukua namba ya simu, wasiliana nao ili nawe miongoni mwa wale ambao wanasafirisha mizigo na Jaba Air Solution International Trade. Brother Geoffrey Mwamnyanyi, upo vizuri?
Namshukuru Mungu, nimefurahishwa na ulivyomaliza.
Nimemalizaje?
Trade. Namshukuru Mungu, niko salama, silalamiki.
Yes. Brother Geoffrey, tunazungumza mambo mengi sana na topic husika ambayo tunaizungumza mara nyingi sana ndo huwa inatuonesha direction kwamba tunagusa maeneo gani.
Naam.
Story ya leo nafikiri tutagusa masuala ya science kwa maana fitness, kuna masuala ya ratiba, tutagusa pia saikolojia, lakini pia tutagusa ndani ya pitch. Kwa hiyo leo ni full package. Naamini umejiandaa hapo vizuri.
Yeah. Una wasiwasi na mimi?
Sina wasiwasi na wewe.
Sasa mbona unauliza swali?
Sina wasiwasi na wewe.
Karibu.
Yes. Kwanza tuanze kuangalia ratiba ya Young Africans imekaaje kabla tujaangalia mambo mengine.
Nafikiri Yanga wana ratiba ngumu kidogo ndani ya mwezi huu wa 12. Wana michezo sita, michezo miwili ya ligi ya mabingwa na michezo minne watacheza ligi kuu kwa maana ya NBC Premier League kama kumbukumbu zangu ziko sawa sawa.
Yes. Yeah. Yes.
Na mchezo ambao uko mbele yao ni mchezo dhidi ya MC Alger ya Algeria, na unaenda kuwa mchezo wa pili wa ligi ya mabingwa Afrika.
Yeah.
Mchezo wa kwanza unakumbuka walitota hapa kwa magoli mawili dhidi ya Al Hilal Omdurman.
Yeah.
Lakini ni mchezo wa pili pia kwa MC Alger ambao wao walienda kutoa suluhu nyumbani kwa TP Englebert Mazembe Lubumbashi.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni ratiba ya mchezo wa kwanza ndani ya mwezi wa 12. Lakini baada ya hapo tu atatakiwa kurudi na kwenda tena Lubumbashi.
Yeah.
Wanakwenda kucheza dhidi ya TP Englebert Mazembe, mchezo ambao utachezwa siku saba baada ya mchezo
Mazembe. Wa MCI.
dhidi ya MC Alger.
Yes.
Mchezo dhidi ya MC Alger wanacheza tarehe 10, I mean tarehe 7, na TP Mazembe watacheza tarehe 14.
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukaelewa, yani siku ambayo wanamaliza mchezo ile siku inakuwa kama vile imekufa, sio? Kwa hiyo utahesabia tarehe 8, 9, 10, 11, 12, 13.
Yes. 8.
Siku ya 14 wanafanyaje? Wanaenda kucheza.
Wanaenda kucheza.
Kwa watakuwa na siku sita zitakazowataka wasafiri, wajiandae, wafanye recovery, watengeze plani mpya, au kama hiyo inaweza kawafaa, kutakuwa hakuna shida kwenda kucheza tena na TP Englebert Mazembe.
Mazembe.
Baada ya hapo siku 5 mbele yake watarudi kwenye NBC Premier League. Na nafikiri watacheza na Mashujaa hapa Dar es Salaam. Na baada ya hapo watakuwa nafikiri na mechi na Tanzania Prisons, watakuwa na mechi na Dodoma Jiji ugenini, na mechi nyingine, lakini jumla watakuwa na michezo sita.
Yes.
Na angalau kutoka kwenye mchezo wa MC Alger na Mazembe, hiyo interview yake itakuwa ni ya siku hiyo wiki moja.
Yes. Yeah.
Na kutoka Mazembe mpaka atakapokuja kucheza nafikiri na Mashujaa itakuwa ni siku 5.
Yes.
Baada ya hapo michezo mingine itakuwa na siku 3 mpaka 4, 3 mpaka 4. So Yanga wanahitajika kucheza michezo 6 ndani ya mwezi mmoja.
Mwezi mmoja.
Unaweza ukaelewa. Na kama ungeichukulia kwamba kwa mchezo unaofuata unaangukia kwenye tarehe 1, 2, 3 ya mwezi wa kwanza. Kwa hiyo kimsingi watakuwa na ratiba ngumu sana.
Yes.
Sasa kwa jinsi ambavyo ratiba ya Yanga imekaa, ukiangalia unaona Mwalimu Ramovic atahitaji kufanya rotation ya kikosi.
Okay.
Yaani huwezi kuwatumia wachezaji kutoka kucheza mchezo wenye intensity dhidi ya MC Alger. Actually unajua wale watakuwa kwa nyumbani watacheza kwa kushambulia muda mwingi. Kwa Yanga watakuwa na kazi ya kuzuia muda mwingi na wao watashambulia kwa kustukiza kwa kile ninachokifikiria mimi.
Yes.
Na unajua kwenye football hakuna kitu kigumu kama kukaba. Yaani asikudanganye mtu kwamba eti kukaba ni rahisi, asikudanganye mtu. Siku moja Kaseja alikuwa anatupa story moja kuhusiana na walipocheza mechi dhidi ya Zamalek wakati walipokuwa mabingwa, akaniambia bana, tulipigwa pressure kiasi ambacho tulikuwa tunaambia tuachieni goli moja ili angalau tupumue.
Zamalek, yes. Wenyewe wanaita mdinyo.
Yaani unapigwa pressure kiasi sasa, hey, jamani, kwa tumekuja kuuana humu ndani. Watu kila muda wanakuja, yani wanakuhemea hapa. Na mmoja kati ya wachezaji mmoja alikuwa yuko nje anapiga jiramba, anaambiwa uingie, akasema subirini kwanza. Kwa hiyo kukaba bana, kukaba huwa kumfurahishi mtu, asikudanganye mtu. Kukaba ni raha kama nyinyi mna possess. Mkipossess timu ikiwa imenyang'anywa mpira mnataka ku retain ku regain ile possession yenu, hiyo ndio inaweza ukawa unajisikia angalau kuna unafuu. Lakini kupigwa mafuriko kila wakati, mtu kila wakati watu wanakuja, unajua unakaba mpaka unatema mate hayashuki huku, aende kunakuta mate yanaishia hapa.
Kama umefunga.
Yaani bora ya kufunga, unajua unagundua mate yana segment. Yaani unatema unagundua kumbe sijatema yote, unakazana unapambana, ujue shughuli imekuwa ni nzito.
Yes.
Unakimbia unajikuta umeacha chumvi tu kwenye mwili, maana jasho limetoka kiwango cha kutosha. Mtu akikamua nguo yako hivi anasema yes, kama kuna mwanaume ametumikia mshahara wake. Kwa hiyo hiyo intensity unaitegemea kwenye mchezo dhidi ya MC Alger, kwa sababu wao watataka kwenda kuandikisha ushindi wao wa kwanza, wajiweke vizuri kwenye kundi kwa kutaka kuliongoza kuwa na alama 4. Wakati Yanga pia wanataka kwenda kurudisha kile walichokipoteza nyumbani. Unajua ukifungwa nyumbani, mtu akaja kuchukua alama 3 nyumbani, moja kati ya njia ambayo anaweza kuweka salama ni kwenda kuchukua alama nawe 3 kwenye nyumba ya jirani yako. Sasa swali itakuwa ni kwamba watakuwa na uwezo wa kuchukua hizo alama 3. Ni swala la mpango pamoja na kujituma na namna ambavyo pia watu wataamka kazini imekuweje. MC Alger sasa hivi tunavyozungumza anashika nafasi ya pili kwenye ligi ya Algeria wakiongoza CS Constantine ambao wanacheza na Simba, na baada ya hapo anafuata USM Alger. Hawa ni timu tatu ambazo ziko hapo, na si kwamba wanatofautiana sana, wanapishana kidogo mpaka kwenye magoli ya kufunga na kufungwa. Hakuna timu hata moja ambayo imefikisha goal difference ya 5, hamna. Yaani wote wanaishia 3-2, 3-2, 3-4, wanaishia hapo. Na wote wameruhusu magoli, wote wamefunga magoli. Hakuna timu iliyofikisha magoli 15 na hakuna timu ambayo haijaruhusu chini ya magoli 4. Yaani zote zimeruhusu kati ya magoli haya. Hizo timu tatu ambazo nimezisema. Kwa hiyo inawezekana pia Yanga wakafunga magoli, hiyo inawezekana. Lakini swali itakuwa ni watakuwa kwenye kiwango bora kwa kiasi gani, kwa sababu tumeona siku za hivi karibuni, ukiachilia mbali mechi ya dhidi ya Namungo NBC Premier League ambayo kama vile kuna intensity imerejea kidogo, lakini wataendelea kuwa katika mwendelezo huo, na ukiwa ugenini strategic plan yako itajikita kwenye kushambulia au kuzuia. Nafikiri hayo ndio masuala ya kufikisha. Lakini jambo jingine ambalo nafikirisha pia ni kwamba wakitoka kule wanaenda kucheza na TP Englebert Mazembe, ambao Mazembe nao wanaamini kwamba ile alama moja ambao wameipata dhidi ya MC Alger pengine haikustahili kwa sababu walikuwa kwenye ardhi ya nyumbani.
Mazi.
So wanahitaji na wao kupata alama 3.
Tatu.
Tafsiri ya kutaka kupata alama 3 maana yake inatengeneza pia plani ya Mazembe kufikiria zaidi namna gani ya kuwasukuma Yanga ili waweze kuweza kuwafunga. So Yanga anatoka kwenye mchezo wa kukaba, ataenda Lubumbashi kwenda kukutana na mchezo mwingine mgumu ambao atalazimika pia kufanyaje? Kukaba. So ni mechi ambazo zitamweka kwenye intensity ya hali ya juu. Sasa psychologically, baada ya kutoka kwenye michezo hiyo miwili ya ligi ya mabingwa, itawataka wachezaji wa switch Kwenye engo mbili. Wa switch kwenye eneo la kiakili kwamba wanatoka kwenye ligi ya mabingwa ambayo wanakutana na timu ngumu, wanakuja kwenye ligi kuu ya NBC, wasidogoleshe ukubwa wa timu zilizopo hapa, huku pia wakipaswa kutumia nguvu kuweza kuzifunga timu kwa sababu na zenyewe zimejidhatiti siku ligi yetu kwa jinsi ilivyokaa sasa hivi, ili kunufaika na spirit ambao watakuwa wameitumia kwenye ligi ya mabingwa.
Yes.
Kwa unaona huo mtego, eh? Yaani unaweza kujikuta pengine labda wakaenda labda Algeria wakapata alama moja, sio?
Yes.
Wakaamini hii imekuwa ni alama muhimu, sio? Wakaenda Lubumbashi wakapata alama moja au wakashinda, sio? Au hata wakapoteza. Yote yanawezekana kwa sababu tayari Yanga ashashinda, aliwafunga Mazembe msimu wa mwaka juzi nje ndani. Inawezekana matokeo yote yakapatikana. Let's say ameenda alafu akashinda. Tafsiri yake akitoka na hiyo mentality kule, hasa wachezaji, kwamba tumeshinda dhidi ya TP Mazembe, tumekusanya alama 4 baada ya kupata labda sare na MC Alger. Tukija huku tunakuja kama vile unasema ni kama vile umekuja unatakiwa urelax kidogo hivi upate maji. Ndio wakati ambapo timu za kwenye ligi kuu zinaamini wewe umetoka kwenye mashindano bora. Kwa hiyo watakuja wakiwa wamekaza msuli washindane na aliye bora. So switching yako psychologically ya kutaka kuona kwamba ku relax kidogo kwamba nimetoka kwenye mashindano magumu nirudi katika hali ya kidogo ku relax, wakati wenzio wanakufikiria kuwa wewe ni bora, wanakuja kushindana na wewe katika umbo la ushindani uliotoka nao kwenye ligi ya mabingwa, wanaweza kujikuta michezo ya ligi kuu ndio inakuwa migumu zaidi kuliko ya ligi ya mabingwa.
Ya mabingwa.
Vinginevyo wakipoteana kwenye michezo yote miwili, kwa mfano labda Mazembe Yanga kafungwa na MC Alger kamfunga Yanga, yani apoteze michezo yote miwili, pia kuna kazi nyingine kwamba wachezaji watakuja kuwa kwa demoralize, kwa sababu wakiangalia kwenye ligi ya mabingwa wanaona kama mwenendo utakuwa sio mzuri, maana watakuwa wamepoteza michezo mitatu mfululizo.
Mfululizo.
Je, wachezaji wanaweza waka raise hiyo spirit kuja kutaka ku bounce back kwenye ligi kuu wakati wametoka kuwa demoralized kwenye michuano ya kimataifa? Hiyo ni jambo jingine iliwasumbua Azam FC baada ya kutolewa na APR, wakaja wakajikuta wanapoteana.
Yes.
Iliwasumbua Coastal Union baada ya kutolewa na Bravos do Maquis, walipokuja kwenye ligi kuu wakajikuta wanaanza kwa mguu wa mahangaiko. Zimesumbuka timu nyingi na Mungo Biashara waliopata nafasi ya kushiriki shirikisho misimu miaka ya nyuma, mpaka hata Mtibwa ambaye ameshuka daraja naye aliwahi kupata changamoto ya namna hiyo. Timu nyingi zimekuwa zikitoka kwenye michuano ya kimataifa wanapata shida. Iliwasumbua mpaka sio Tanzania, hata ukienda South Africa, Marumo Gallants ambao nafikiri msimu ule ambao walishiriki walienda wakashuka daraja. Kwa hiyo kuna challenge inawatokea, inazipata timu nyingi pale ambapo wanashindwa kujua wakati gani wa connect terminals kurudi kwenye ligi ya ndani baada ya kutoka kwenye michuano ya kimataifa. Nje ya hapo unaweza tukawaangalia kwenye eneo sasa la hiyo interval ya mchezo na mchezo. Fiziolojia inazungumza nini? Sayansi ya mwili wa binadamu inazungumza nini? Kwenye mwili wa binadamu tumekuwa nasema mara nyingi kwenye mfumo wa misuli tuna vitu tunaviita glycogen stores ambao ni vijichumba vinatengeneza nishati kwenye mfumo wako wa misuli. Sasa ukiangalia Yanga kwenye misimu hii minne mitatu ambao wametoka huko nyuma kabla ya huu wa nne, wamekuwa kwenye intensity hali ya juu. Msimu huu walipoanza wameanza wakiwa wako chini. Kumekuwa kuna kupwa na kujaa maji kwa intensity ya kimchezo kwa Young Africans. Swali la msingi itakuwa ni wamejiandaa kiasi gani hasa kwenye eneo la fitness, waweze kukabili michezo hii ambayo iko mbele yao, ambayo ni michezo mikubwa, wanacheza ugenini, huku wakifanya recovery sessions ambazo zitawafanya wao warudi katika ubora wao na at least waweze kuwa na mental toughness ya kuweza kukutana na changamoto nyingine ngumu katika ligi kuu, alafu waweze kufanikiwa. Ni kipindi ambacho ni cha muda mfupi sana cha huu mwezi mmoja, lakini inawezekana kwa ni kipindi kimebeba mafanikio au anguko la Yanga kwenye mashindano ya ligi kuu pamoja na Champions League.
Yes.
Naam.
Imekuwa ni kawaida kwenye pre-season ama kwenye international break timu ikibaki huwa inahitaji zaidi mechi za kirafiki, lakini kwenye ligi ratiba ikibana, kumekuwa na malalamiko. Sasa kwa nini kuna muda anazihitaji mechi alafu mechi zikipatikana wanalalamika? Jibu swali hili kwa kutumia fiziolojia.
Amerudisha miaka mingi shuleni.
Kaka mwandishi sijui ukoko kwa kuwa.
Umenikumbusha Fofiga. Au kwenye literature anasema jibu swali kutumia kitabu hiki, unatajiwa pale vitabu unakwenda navyo. Au kwenye hesabu, ngoja nitoe mfano wa hesabu za huku chini utanielewa. Ulifanya simultaneous equation, sio?
Yeah.
Ulikuwa unafanya kwa elimination pamoja na substitution method, si ndio?
Yes, yes.
Sasa unakuwa limited bwana. Solve the following question by using substitution method. Ndio.
Kakulimit yani.
Yani umekuwa limited.
Yes.
Hakuna kufanya elimination, maana ukifanya hiyo maana yake umesha yenyewe tu ukikuta hiyo njia umeshakosa.
Umekosa.
So umenitaka nijibu kutumia fiziolojia, sayansi ya viungo au sayansi ya maungo ya mwili.
Yes. Yeah.
Kwenye football sasa hapa naenda kwenye eneo la coaching.
Yes.
Kuna maeneo matatu ambayo yanatafsiriwa kwenye nishati.
Yes.
Eneo la kwanza ni mental energy, kwa maana hiyo nishati ya kiakili. Eneo la pili ni physical energy, ambayo ndani yake pia utapata kategori ya power, yani nguvu na nishati. Hivyo ni vitu viwili tofauti. Nguvu ni uwezo wa kutumia viungo vyako katika matumizi yenye msukumo mkubwa. Nishati ni kiwango au uwezo wa kuhimili prosesi nzima ya mikiki mikiki kwa muda unaohitajika kwa kadiri ya kazi unayoifanya. Haya ni mambo mawili tofauti.
Tofauti.
So ukisema nishati ya kimwili unazungumzia stamina ndani yake, hiyo power itakuwa ndani yake, ambayo toto yake unaweza ukaitem kama jumla yake unaweza kuitem kama endurance, kwa maana ya ule uhimilivu wa mwili kwenye utendaji ukiwa katika hali yake ya ubora. Tunapoona mchezaji anakimbia kwa mfano labda kilomita 4 ndani ya uwanja, mchezo wenye intensity, alafu akawa ameshachoka, maana yake dakika 90 huyu mtu hawezi akamaliza. Inategemea anacheza kwenye eneo gani. Kwa mfano kwenye eneo la kiungo tunategemea mchezaji akimbie kwa walau kama ni ana ufanisi wa kutosha, akimbia angalau kilomita 7.5, wengine wanakwenda mpaka kilomita 12 mpaka 13, watu wanafanyaje? Wanakimbia.
Anakimbia.
Maeneo ya pembeni watu wanakimbia sana. Eneo ambalo wakimbia sana labda ulinzi na goalkeeper ambaye kimsingi yeye mara nyingi huwa anahafikishi hata kilomita 2. Yaani anakuwa kwenye maeneo yake husika kwa sababu ya eneo lake ambavyo lina mguide kuweza kucheza. So kuna hiyo nishati ya kimwili. Lakini nishati ya tatu ni nishati ya timu, kwa maana ya operation ya mifumo kwenye pattern na sequence za kiuchezaji wakati timu inacheza.
Okay.
Sasa unisikie nitakachokisema.
Ndio.
Mchezaji au wachezaji wakikosa nishati ya kiakili, uwe na uhakika hawawezi kuproduce nishati ya kimwili, kwa sababu komandi yote ya mwili wa binadamu kwenye utendaji kazi kwenye maeneo mengine inategemea hypothalamus ina command kitu gani kushuka kwenye pituitary gland pamoja na maeneo mengine.
Okay. Naam. Okay.
Yaani mfumo wa vichocheo unaamriwa kutoka kwenye tezi mama iliyo kwenye brain ambayo tunaita hypothalamus.
Okay.
Tunaelewana eh? Kwa hiyo ikishuka inakwenda mpaka kwenye maeneo, ina command.
Tunaelewana vizuri?
Kwa hiyo mfumo wa vichocheo unakwambia bana, peleka hiki sehemu fulani, peleka hiki sehemu fulani kupitia mfumo, kupitia kitu tunakiita electrochemicals. Electrochemicals ni kama vile unasema, unaona hivi umefanya wiring kwenye nyumba, sio? Sasa umeme unapopita ile trap, ile conduct ambayo hiyo njia ambayo inaruhusu umeme kupita na iko ambacho kinapitishwa hapo, huo umeme, hiyo substance inayopita hapo ndio sasa tunaita electrochemical.
Yeah. Yes.
Sasa hii iko kwenye mfumo wa mwili.
Wa mwili.
Huku kwenye umeme tutasema ni umeme, lakini huku tunasema ni electrochemical.
Umeme, yes. Okay.
Sasa hii ikishaenda kufanya hizo ikishaenda kuoperate kwenye haya maeneo, ndio sasa wewe misuli yako inaweza kuoperate, kwa sababu hata glycogen stores zitaamriwa bana, sasa hivi toa kiwango hiki cha glucose ili kifanye kazi kwenye A, B, C, D.
Unanielewa eh? Kwa hiyo kama kichwani mtu hayuko sawa sawa, ndio maana unakuta mtu akiwa labda ana stress, sio?
Nakuelewa vizuri. Yes.
Vitu vingine kufanya inakuwa ni ngumu, hata sana anajisikia mchovu, hata kutembea hapa siwezi, kufikiria kwenye hataki.
Yeah.
Na unajua stress ziko kiunoni, haziko kichwani eh? Kwa sababu eneo ambalo linafanya stress management ni adrenal gland ambayo iko juu ya figo zako mbili. Kwa hiyo ukiichukua picha ya nishati ya kimwili, inataka uwe sawa sawa kwanza psychologically, alafu ndio uje kwenye eneo la misuli, ndio itakuitikia. Sasa ukiwa vizuri kwenye misuli, tukitaka timu icheze kwa intensity, maana yake tushambulie kwenye maeneo, kwa sababu ndio tactical plan yetu ilivyokaa. Sasa hii timu itakutengeneza umbo la pamoja, hiyo ndio itakuwa sasa nishati ya timu. Kwa ile fluidity, ule mtiririko wa timu, tunakwenda wote tunashambulia, tunarudi wote tumefanyaje, tunafanya hiyo ndio nishati ya timu. Sio tupate watu ambao wanakimbia na wako vizuri kwenye eneo la ushambuliaji, eneo la midfield wakawa wabovu, eneo la ulinzi wakawa sawa sawa, maana yake moyo wa timu utakuwa umekufa na kutakuwa hakuna team fluidity, kwa sababu ikifika mpira kwenye eneo la katikati, sehemu ambayo pengine wangetakiwa kufanya kazi kwa ajili ya kuact kama catalyst kwenye eneo la ushambuliaji, hawa watu sasa hivi miili yao haitaki na akili hazitaki. Au okay, eneo la midfield ikawa sawa sawa, likaenda kutengeneza nafasi, lakini washambuliaji mental toughness yao ikawa iko chini kabisa. Maana yake wanatakiwa waiambie akili yao iwaambie na command zitoke kwenye ufahamu wao kwamba tunatakiwa cooperate hapa na hapa, lakini huo uwezo psychologically wanapata changamoto. Tafsiri yake mnatengeneza nafasi ambazo watu watakamata kwenye offside au hawatafika kwenye maeneo, au unajikuta mara nyingine wanaingia mpaka hasira, wanapiga watu ngumi, unapewa kadi na vitu vingine, au kwenye eneo la ulinzi vivyo hivyo. So haya maeneo matatu ni muhimu sana yakatengenezewa nishati ambayo ina equilibrium, yani ambayo inaenda kwenye maeneo yote, yani flowing yake lazima ipatikane. Ndio maana tunapomwangalia tunasema ile perfection ya mchezaji ili aweze kudeliver kwenye kiwango cha kutosha, ni lazima awe kiakili iko sawa, kimwili iko sawa, lakini kwenye eneo la kiufundi awe sawa, ambapo ndio utapata sasa tactical use ya huyu mtu ambaye kiufundi yuko sawa. Utapata matumizi ya kimbinu sawa sawa kwa sababu ya ubora wake wa kiufundi. So kwa mfano kwa Yanga, kama hawatakuwa katika hali bora kwenye namna ya kutenda kwenye akili psychologically, tafsiri yake ni kwamba miili itakataa. Miili ikikataa, unajua akili ikiwa inataka mwili hautaki, unaingia kwenye frustration. Na tafsiri ya fatigue kwenye michezo ni stress ya mwili. Umenielewa eh? Stress ya huku tunaposema mtu anapata stress kwenye psychologically, hiyo inakuja kwenye mental, lakini kwenye mwili ndio tunaita fatigue. Kwa hiyo mwili, akili inakwambia mpira ule pale, kimbia kafunge goli. Mwili unakwambia bwana, unaendaje pale? Vitu havifanyaje? Havitaki. Kwa sababu ukilazimisha huku command haijatokea ipeleke hiyo nguvu iweze kwenda cooperate, utajikuta unapata majeraha, utakuta ume overstretch au umechanika, au kwa sababu tuna vitu vingine kwenye neurological system, kwenye mfumo wa fahamu ambao una command pia vitu vingine vifanyike vinavyotakiwa kufanyika. So ni sawa na wewe ukitaka kuruka lazima pia kuna mechanism iweze kutumika ili kukuruhusu kuruka au kutokufanyaje au kutokuruka. So Yanga wana kazi kwenye hilo eneo kuifanya timu ifanikiwe kuwa na performance bora ndani ya mwezi huu, lakini pia wakiwa wanajikita kuendana na huu ugumu wa haya ambayo nimeeleza ambayo yapo kwenye sayansi ya michezo.
Yes, brother, shukran sana.
Karibu.
Tumepata elimu kubwa sana.
Karibu.
Shukrani. Yes, ni Data Sports TV. Kila siku nakwambia pale ambapo unamwona yupo brother Geoffrey Mwamnyanyi, basi unachotakiwa kufanya inabidi uongeze sauti, lakini pia uwe na daftari, lakini pia kalamu, ili uwe unaandika kile ambacho yeye anakizungumza. Lakini pia unao nafasi ya wewe kurudia kile ambacho sisi tumezungumza, kwa sababu YouTube inakuruhusu kufanya hivyo. Lakini kubwa zaidi, subscribe, like, share, comment, ili na wengine waweze kupata elimu ambayo inapatikana hapa Data Sports TV. Asante kwa Tannice Pool Table, mabingwa wa kutengeneza mapool table, anapatikana Mabibo Hostel. Chukua namba yao ya simu au fika kiwandani kwao. Kiwanda kipo Mabibo Hostel. Namba yao ya simu kwa mawasiliano, utafika na utajionea bidhaa ambazo zinatengenezwa na kiwanda kutoka ndani ya nchi ya Tanzania. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nyuma ya kamera ni Odo Nuru.